Hii leo ilikuwa ufanyike mkutano wa waandishi wa habari na bondia Hassan Mwakinyo huko visiwani Zanzibar, lakini mkutano huo nikwambie tu umeahirishwa. Sasa nitakwambia kile ambacho alikiandika bondia Hassan Mwakinyo na kile ambacho watu wamekizungumza mara baada ya Hassan Mwakinyo kutoa taarifa hizo. Lakini nikupe taarifa hii kwanza ya kuahirishwa kwa mkutano huo, ambapo mapema ilitangazwa na shirika la utangazaji la kule visiwani Zanzibar kwamba kutakuwa na mkutano na waandishi wa habari na bondia Hassan Mwakinyo. Sasa katika taarifa ya kuahirishwa mkutano huo, ZBC wameandika mkutano wa bondia Hassan Mwakinyo na waandishi wa habari uliotarajiwa kufanyika leo Ijumaa Novemba 3, 2023 katika hoteli ya Madinat Al Bahir visiwani Zanzibar umeahirishwa. Kutokana na kile ambacho ZBC wamekiandika, nimeona hapa comment za watu wachache wakiuliza kitu gani ambacho kimetokea, kama The Lili Salim akisema kwa nini mbona hamtoshelezi maneno, wakati Ephraim Mrajo yameandika mmepigwa biti na bara akiuliza hivyo. Sasa nitakuja kukusomea pia maoni ya watu mbalimbali ambao wameandika kutokana na kile ambacho bondia Hassan Mwakinyo alikitoa awali kuelekea katika mkutano huo. Bondia Hassan Mwakinyo kwanza aliandika, wanasema maamuzi yaliyopita hayawezi kubadilishwa, ila maamuzi ya wakati ujao bado yako katika uwezo wako. Another big announcement. Na wanahabari wote kesho tarehe 3, yani leo mwezi wa 11 mwaka 2023, tukutane pale Madinat Al Bahir 5 Star Hotel Zanzibar, hoteli yenye sifa na hadhi sawa na bingwa mwenye bango lake kwa ujumla. Wanahabari wote mnakaribishwa na bingwa mwenye habari yake, aliandika bondia Hassan Mwakinyo. Na watu mbalimbali walitoa maoni yao kutokana na kile ambacho walikifikiria. Sanecha aliandika ndio ndio. Ayubu Tibu akaandika wenzako kina Pius Mpenda, Ibrahim Class, Fadhili Majia na wanabeba mikanda na kuleta sifa nchi, wewe kutwa mipasho mitandaoni kumekucha, aliandika hivyo. The only one champion in TZ akiandika hivyo, anaitwa Hawaizo. Kila la heri wengine walimtakia bondia Hassan Mwakinyo kama official Garo outfit. Wakati ZBC wao pia walitoa taarifa katika mtandao wao wa Instagram kuhusiana na mkutano huo, wakaandika bondia namba 1 nchini Tanzania Hassan Mwakinyo Jumaa hii atazungumza na waandishi wa habari moja kwa moja katika hoteli ya Madinat Al Bahiri visiwani Zanzibar. Fuatilia mazungumzo hayo mubashara kupitia ZBC YouTube channel ya ZBC na Facebook Live na ZBC Zanzibar kuanzia saa 3 kamili asubuhi uweze kufahamu kile kitakachojiri kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Lakini ndio taarifa waliokuja nayo hapo baadaye ZBC ni kwamba mkutano huo umeahirishwa. Hawajataja sababu za kuahirishwa kwa mkutano huo. Sasa tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya bondia huyu Hassan Mwakinyo. Kumbuka bondia huyu amefungiwa kujihusisha na ngumi kwa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania kwa muda wa mwaka mmoja, pamoja na kupigwa faini ya mwaka mmoja na kamisheni inayosimamia ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC kwa kile ambacho kimezungumzwa kwa bondia huyo kwenda kinyume na makubaliano ya mkataba kati yake na promotion ya PAF walipomwandalia pambano mapema mwezi uliopita, na bondia huyo hakutokea ulingoni.